Simba Sports Club, tuna sponsor Singida United. Sasa leo hii tumeamua tufanye mengine zaidi kutoka kwenye football. Lakini pia mnakumbuka kwamba tuko na partnership nzuri sana na serikali kusaidia uwanja wa Taifa kwenye eneo la pitch na maeneo mengine, na tuko nao kwenye mkataba wa mwaka mmoja na nusu kitu kama hivi. Hivyo sisi ni wadau wakubwa sana wa michezo, na ni kutokana na sababu hiyo tumeona kwamba tufanye mambo mengine mengi sana katika uchumi wa nchi hii pia. Kama mtakumbuka, sisi biashara yetu ni ya kubashiri matokeo ya michezo uwanjani, wengine wanaita betting. Na huko pamoja na wachezaji wetu kuweza kubashiri matokeo hayo, tunasaidia uchumi wao vile vile. Mwaka jana tumetoa bajaji 100 kwa wachezaji wetu, na mwaka huu tunatoa vile vile katika promotion kubwa sana iliyoanza tarehe 20 kwamba tunatoa zawadi hizo za bajaji 100 kwa Watanzania wengine. Sasa hivi tumeshatoa karibu 28 kitu kama hivi, na bado ziko bajaji nyingi. Sasa maana yake hiyo ni kwamba, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunasaidia uchumi wa wachezaji wetu, lakini vile vile tunatoa uchumi katika maeneo mengine ya michezo. Leo tuko kwenye boxing, na kutokana na hilo basi tungependa leo tuweze kutangaza rasmi kwamba tunaingia katika makubaliano na bondia Mwakinyo kwa mkataba wa miaka 3, na huyu bwana sasa ndio atakuwa corporate ambassador. Tanzania tumezoea kuita brand ambassador. Yeye atakuwa na kazi maalum sana na SportPesa katika kututangaza na kutuwakilisha katika mashughuli ambayo yanahusiana na matangazo. Lakini sisi kwa upande wetu tutahakikisha huyu bwana naye anakuwa yuko barabara katika mahusiano yake ya uchezaji wa boxing Tanzania na nje. Maana yake ni kwamba tutahakikisha wakati wote huyu bwana anakuwa na kit, vile vifaa ambavyo atakuwa anavitumia vya kimataifa, kwa sababu sasa hivi ni bondia wa Kitanzania lakini yuko katika anga za kimataifa. Na utaona kwamba mahitaji yake ni makubwa sana. Kwa mfano mambo ya boxing gloves, boxing shoes, mouth guard, groin protector, head guard na vitu vingine, madumbbell yale ya kufanya mazoezi, ma chest pad na yani mavitu yako mengi sana ambayo yote hayo SportPesa itahakikisha inampatia bwana Mwakinyo. Najua pia mtaulizia mkataba huu na thamani ya kiasi gani, ni siri lakini ni fedha nyingi. Sasa wale ambao sijui wataanza kuuliza uliza, tutakumbana huko baadaye mkianza kuniuliza uliza ni shilingi ngapi, lakini otherwise ni mkataba mzuri ambao unatoa mfano mmoja mzuri sana wa jinsi gani kampuni kama zetu hizi za kuendesha michezo zinavyoweza zikasaidia maendeleo ya michezo nchini. Na kutokana na hali hii sisi tuna wajibu mkubwa pia wa kuhakikisha SportPesa inamfanya kusema kweli yaendelee kuonekana wa kimataifa zaidi, hasa ukilinganisha kwamba atakuwa ni brand ambassador wa brandi moja kubwa sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kutokana na hii kusema kweli tungependa sana nimpongeze Bwana Mwakinyo kwa hatimaye kuweza kupata mkataba huu ambao tutausaini baadaye, mkataba ambao kwa kipindi cha miaka 3 kuanzia sasa atakuwa ni brand ambassador wa SportPesa. Na kwa hali hiyo Bwana Mwakinyo utakuwa umepata sijui tuite bingwa au kitu gani sijui. Ni bingo kubwa sana ambayo kusema kweli Itabadilisha hata landscape nzima ya boxing katika nchi yetu ya Tanzania. Sidhani kama kulikuwepo huko nyuma na mikataba mikubwa kama hii, sina kumbukumbu yoyote, lakini mkataba ambao tunaingia na Bwana Mwakinyo ni mkataba ambao kusema kweli utamfanya abadilike kabisa, na hakika sisi tunamtaka sasa awe kweli ni bondia wa kulipwa, yule mwenye hadhi yake ya kimataifa zaidi, ili sisi tuweze kufaidika naye na yeye aweze kufaidika na sisi, na Tanzania mwisho wa siku iwe ndio imeshinda. Nilitaka niseme machache hayo katika kutangaza mkataba wake huu na vile vile kumtangaza rasmi kama yeye ndio atakuwa brand ambassador wa SportPesa kwa kipindi cha miaka 3 kuanzia tarehe ya leo.
Wameweza kuingia kwenye mkataba na kijana wetu mwanandondi Hassan Mwakinyo, mkataba wa miaka 3. Mkataba huu unaweka historia katika nchi yetu, haijapata kutokea katika tasnia ya ndondi. Ngumi zetu za kulipwa zilikuwa hazina sheria, imebidi tuharakishe kukimbilia bungeni kufanya mabadiliko, na ndio maana kampuni makini kama SportPesa imeweza kuingia humu, kwa sababu kuna mabadiliko tayari ya sheria ambayo yameweka kila kitu juu ya meza, na ndio maana sasa hivi tunajivunia kwamba tuna kamisheni ya ndondi za kulipwa Tanzania ambayo ina viwango vya kimataifa. Lakini pili, naomba niwahakikishie kwamba mimi mwenyewe nimechungulia mkataba huu, mkataba ni mzuri sana. Mtaona tu mabadiliko madogo, kama alikuwa anatembelea Mkweche, mtaanza kuona tu viwango vya Mwakinyo. Na kijana wangu nilikuwa namuonyaonya huko nje kama alikuwa anakaa kwenye vijiwe vile, sasa unabadilika, unakuwa SportPesa SportPesa. Unajua ndio tunabadilika. Ndio maana unakuwa na image ile sura ya SportPesa yenyewe. Nimefurahi sana. Leo hii najivunia kampuni mbili. Nataka kutoa wito leo kwa kampuni zingine Tanzania, hata mashirika ya umma. Jamani, tuwekeze kwa wanamichezo wetu mmoja mmoja. Leo hii ni SportPesa, lakini nashukuru vile vile kwamba kuna MultiChoice walishaanza wao pia kumfadhili Simba. Sasa hivi wako na kijana wetu Francis na wanaendesha kambi ya wanariadha 16 Arusha kwa ajili ya Olympic. Kampuni zingine mko wapi? Kwa hiyo mimi sasa hivi nachukua majina wanandondi wengine pamoja na wanariadha, nazunguka kupiga hodi kila ofisi. Na angalau nikimaliza mimi kazi yangu 2020 nijue kwamba nimeacha misingi imara katika tasnia ya ndondi na michezo mingine hapa Tanzania. Kwa kweli nimefarijika sana, nimefurahi sana, ndio maana nikasema lazima nitoke Dodoma nije hapa kuambia SportPesa mlichokifanya, mmenikuna kweli kweli, mmenifurahisha, na vile vile kumpa moyo kijana wangu kwamba sasa aelewe maisha yake ya mbele ni mazuri, azingatie tu nidhamu, hakuna tena mambo ya kona kona mengine haya, wasikufundishe kuvuta vuta sigara, sio mambo mengine ya ovyo. Hapana, wewe maisha yako ni ndondi, na sisi wa Tanzania tuko nyuma yako, na tunakuhakikishia unakwenda vizuri katika tasnia ya ndondi. Basi ni kutokana na historia yetu, sheria iliyoanzisha Baraza la Michezo la Taifa ilikuwa inatambua ngumi za ridhaa tu kusimamiwa na Baraza la Michezo la Taifa. Ngumi hizi za kulipwa zilikuwa nje, tulikuwa tunalazimisha tu kuzisimamia. Kwa hiyo kulikuwa kuna vurugu, ndio maana kulikuwa kipindi ambacho wanamasumbwi wetu walikuwa wanatumika hata kusafirisha mihadarati nje ya nchi. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaogopa wakakaa mbali. Nimehakikisha nimekaa na wanamasumbwi kuanzia mwaka jana, tumekuwa na vikao vingi zaidi ya 20 na kuweza kukubaliana kwamba sasa tuanzishe ukurasa mpya katika ndondi. Tuanzishe kamisheni moja ya taifa itakayotambulika ulimwenguni kote, na hiyo kila mtu aiheshimu. Na ndio maana tukaamua, wakajadili wenyewe kuhusu katiba, tumeunda hiyo kamisheni, na vyama vingine vyote ambavyo vilikuwa vinaitwa kamisheni mwanzoni vyote tumevifuta, na kama vijajifuta basi vimejifuta wenyewe bila hata kutaka. Kwa hiyo sasa kuna nidhamu, na ndio maana kampuni zenye heshima kama SportPesa Zimeweza kuja, zina majopo yao wanasheria wameangalia. Mabadiliko ni mazuri ambayo Mheshimiwa Rais amesaini juzi ya sheria mpya. Sasa ni tasnia ambayo inasimamiwa vizuri na vyombo vilivyoko, Baraza la Michezo ya Taifa, wizara na vile vile kamisheni yenyewe ya ndondi. Kwa hiyo sioni ni jinsi gani vitu vya hovyo hovyo vikaingizwa katika tasnia. Na utaona baada ya muda si mrefu nitakuja kuwatangazia hapa hapa kwamba kampuni 2, 3, 4 zimejitokeza vile vile kuwachukua baadhi ya wanamasumbwi wetu na wanariadha wetu kuweza kuwaunga mkono kifedha.
Sema kuwa nilikuwa na ndoto ya kufika Kigamboni ambapo hakukuwa na daraja wala usafiri wa aina yoyote. Kwa hiyo nilikuwa ni ndoto ambayo naiota, sijui ni lini itaifika. Lakini kupitia SportPesa wamenifanya nijue kwa nina uwezo wa kufika Kigamboni na ninafikaje. Kwa maana kwamba uwepo wao kunisupport kwangu mimi ndio kutafanya malengo yangu yatimie. Zote hizi zimetokana na kumtumainia yeye na kuweka imani kwangu mimi juu yake. Pia nishukuru serikali yangu ya kaya kutoka kwa Master John Pombe Joseph Magufuli. Nishukuru pia Baraza la Michezo pamoja na Dr. Harrison Mwakyembe kwa kunisimamia vizuri na kuisimamia vizuri kamati. Nimshukuru Abbas Tarimba, mtu katika utawala wangu. Sina la kusema zaidi. Niahidi kuwa nitakuwa balozi mzuri ambaye nitaitangaza vizuri SportPesa. Hayo.
Ya kulipwa nchini Tanzania kwa sababu hatukuwa nayo, na pia tukatoa shukrani zetu nyingi sana kwa waziri wetu Harrison Mwakyembe kwa kusukuma hili gurudumu na kufikisha hapa mpaka tulipo sasa hivi. Sina mengi ya kusema isipokuwa ningependa kusema tu kuwa tungependa wajitokeze watu wengi kuweza kusaidia katika mchezo wa ngumi kama wanavyofanya SportPesa. Kwani wameweza kusaidia ndugu yetu Hassan Mwakinyo kwa kuwa ambassador wao. Kwa hiyo tunaomba wengi wajitokeze ili waweze kusaidia mabondia wengine. Wapo wengi tu ambao ni mabondia mabingwa wa dunia wenye mikanda tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tungeomba wengine wajitokeze ili waweze kusaidia vijana wetu hao ili wapate kuendelea kimaisha.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za nchi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.